Bongo. Kwenye taarifa nyingine, Gen Z wamewasilisha lalama katika EACC. Vijana wa Gen Z katika kaunti ya Bungoma wamewasilisha malalamiko yao katika ofisi ya kupambana na ufisadi EACC tawi la magharibi mjini Bungoma. Vijana hao wanataka EACC kuchunguza jinsi serikali ya Gavana Lusaka ilitumia shilingi milioni 148 katika maandalizi ya sherehe za maadhimisho ya madaraka zilizofanyika katika kaunti hiyo, kando na kuchunguza maafisa wa serikali hiyo ambao wanadaiwa kuhusika katika visa vya ufisadi na kuendeleza ukabila. Wanji Sostin na kina cha taarifa hii.
Vijana katika kaunti ya Bungoma baada ya shinikizo za matakwa yao kwa serikali kuu, sasa mwelekeo wao unalenga serikali ya kaunti. Hii leo wamewasilisha malalamishi yao katika afisi za tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC na DCI ili kuwajibika katika uchunguzi wa madai ya ufujaji wa fedha za umma. Kulingana na vijana hawa, ufisadi umekithiri katika serikali na ipo haja kwa taasisi husika kuingilia kati mara moja ili kuokoa pesa za umma ambazo wanasema zinaingia katika mifuko ya wachache serikalini. Wakipigia mfano tu shilingi milioni 25 jinsi zilivyotumika kurembesha barabara ya Kanduyi Musikoma kwenye matayarisho ya sherehe za Madaraka.
Hatutakoma kuja hapa mpaka huyu gavana ambaye anatumia pesa zetu ni kama zake aje atuwajibikie na aeleze watu wa Bungoma ni vipi anaweza tumia milioni 25, haswa milioni 32 kwa stima peke yake siku ya Madaraka peke yake. Kwani jamani, kulikuwa na factory iliundwa ndani ya Bungoma Stadium ambayo inatumia milioni 32 kwa siku moja.
BARMS systems, which we are supposed to pay fines, we are supposed to pay the tax, the licenses and the permits.
And licensing,
It has so many loopholes. It's the main, it's, yeah, it's not functioning.
it's not even actual function.
And if I may inform the people, we the people of Kenya, that they have already conducted an investigation.
Siku za hivi majuzi, wananchi wa kaunti ya Bungoma walilalamikia vikali utendakazi wa gavana Lusaka na kumtaka kuweka wazi jinsi serikali ilivyofadhili sherehe za Madaraka, ikizingatiwa kuwa sherehe hizo huwa za kitaifa.
Tumeandikia the Department of Finance ili iweke wazi ya kwamba hii ni pesa fulani ilitoka kwa national government na hii ni pesa fulani ilitoka kwa county government na ni nani walipewa contracts.
Saa hii ukienda mambo na Auditor General vile alitoa list ya wizi kwa Kenya, alisema Bungoma is the first, the second followed by Migori County.
Hata hivyo, vijana hao wamelalamikia ukabila katika afisi za kaunti, hata kudhulumiwa kimapenzi.
Now it is very sad that for girls, for you to get a job at the county office, for you to get a job in the government, you can bear me witness, you have to either sleep with them or either pay for that job. So it is something, we're saying not to that.
And we're saying no to that.
It is something that should be stopped.
Enough.
We need equitable share of resources. We need our 30%. We are not going to ask again. We are going to demand.
Mr. Speaker, sir, I rise pursuant to Standing Order 53-1 to seek a statement from the Standing Committee on Finance Budget regarding the supplementary budget of over 148 million approved by the County Assembly of Bungoma County.
Seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli tayari amewasilisha ombi la kusailiwa kwa gavana Lusaka katika bunge la Seneti na anatarajiwa mbele ya Seneti tarehe 5 Agosti. Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.